Na matayarisho ya mkutano wa nne wa BBI unaotarajiwa kuandaliwa katika kaunti ya Kitui wikendi hii yamefika kilele, huku Gavana Charity Ngilu akisema kaunti hiyo iko tayari kuandaa mkutano huo. Wenyeji pia wana matarajio yao, namna anavyotufahamisha mhariri wetu Patrick Injendi.
Mkutano huo unatarajiwa kuandaliwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa michezo wa Kitui ulio mjini Kitui. Akizungumza baada ya kufanyia ukaguzi eneo hilo la maandalizi, gavana wa Kitui Charity Ngilu aliyekuwa ameandamana na naibu gavana wa Makueni Adelina Mwau alielezea kuwa kaunti hiyo iko tayari kuwa mwenyeji wa mkutano huo unaohusu mjadala wa mwafaka wa kitaifa BBI.
We just are going now to prepare ourselves to make sure that everything is done, prepared, and people can come and meet people in this region. As you are aware, these meetings are being organized regionally so that each region can bring it together. And then after that, we'll cascade it downstairs. The information has been flowing from the grassroots up because there's been many, many meetings that have been taking place, bringing delegates together from the villages. We have held our meeting here in Kitui. We held another meeting in Makueni, and people gave their views.
We brought grassroots groups to Makueni for them to just to help them understand what is this BBI, what are the issues, so that they can buy in the issues that affect them.
Akielezea kuwa viongozi wa Ukambani walikuwa wameshauriana na wenyeji wa kaunti za Kitui, Machakos na Makueni na kuafikiana kuhusiana na masuala kadha wa kadha ambayo walitaka yashughulikiwe kwenye ripoti kamilifu ya BBI, kuu likiwa ugavi wa rasilimali za kitaifa na ujumuishaji.
Our motto is actually BBI must unite everybody, and inclusivity must be the core.
We are only going to now also, we as a region, to bring in our views which we have been collecting from people and which people have been bringing in. And that is the event that is going to take place on Saturday.
Wenyeji waliozungumza na KTN walielezea matumaini yao kwa BBI itatoa suluhu ya matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba, yakiwa ni pamoja na umaskini, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, siasa za kugawanya, ufisadi, ugavi usio sawa wa rasilimali miongoni mwa matatizo mengine.
Sana sana ile swala la Konza City ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Mwai Kibaki na Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wakati huo na Mheshimiwa Raila wakati wa serikali ya mseto, walianzisha Konza City na tangu hiyo siku hakuna kitu imefanywa. Pia tunatarajia BBI iangazie sana ile swala la Thwake Dam. Tunataka Thwake Dam iharakishwe ndio isaidie wenyeji wa hapa Kitui, Makueni na Machakos. Maanake tunaita South Eastern Kenya Economic Bloc. Tunataka hiyo iwe kama kitega uchumi chetu. Na kuna mambo mengine kama vile madini. Kitui County tuko na madini mingi. Tuko na mambo ya coal, tuko na mambo ya limestone na madini mengine hapa na pale. Na vile vile pia Makueni kuna madini na madini ya simiti Machakos.
Tungetaka inguzie mambo muhimu kule vijijini. Afya bora pia ni muhimu, mahospitali zetu ziboreshwe, mabarabara tuone zikiboreshwa na uwajibikaji wa kila aina, hasa upande wa uajiri, manake kuna ukosefu sana wa kazi.
We need youth to be considered, to be included. If there are appointments, the national appointments, tunatarajia wanarika wahusishwe ndani. Hata kama ni upande wa county, wanarika pia wahusishwe. Pia tunatarajia wanawake wawe katika mstari wa kwanza kuhusishwa kwenye hii marekebisho ya katiba.
Viongozi wote ambao wamechaguliwa na wenye wanaelewa maana ya BBI, kuanzia magavana, ma MP, ma MCA, wote watusaidie na wasaidie walio mashinani kuelewa maana ya BBI.
Mkutano huu ukijiri baada ya ile ya Mombasa, Kakamega na Kisii. Pendekezo la kubuniwa kwa ngazi tatu ya utawala wa serikali likizua hisia, wengi wakionelea kuwa ni njama ya baadhi ya viongozi haswa magavana kutaka kusalia uongozini.
One of the recommendations, technical team, remove this thing you're calling, yeah, I know it will be controversial, so that governors don't have to think of second tier, third tier. Hey, make it that Because a governor ataangushwa na watu kulingana na vile amefanya kazi. Remove the term limit for governors. And hii maneno ya kusema third tier na nini, it of course, in my view, it may be a problem. It may be a problem in this country.
Me, I want to believe BBI has a lot to do with 2022.
Kurunzi ya kisiasa sasa itamulikwa Kitui wikendi hii kuona utakavyokuwa mkutano huo. Patrick Injendi, KTN.